Hapa Ukinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niungane kwanza na wenzangu waliokwisha kuwasalimu kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Tulipanga kama binadamu, mara nyingi unapanga halafu mambo yanakuja yanaingilia, unashangaa lile ulilofikiri ungefanya limeshindikana, unakwenda kufanya lingine. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba katika hili Bwana ametia muhuri yake. Tuwashukuru sana wenyeji wetu kwa kutupokea, mpendwa mchungaji pamoja na timu yako, lakini pia mkuu wa jimbo pamoja na timu yako. Tunawashukuru sana sana kwa mapokezi yenu mazuri mliotutendea. Asanteni sana. Lakini jambo la pili niseme tu kwamba sisi tumefika leo hapa Ukinga kwanza kuwasalimieni. Naona watu wanakasirika. Mtu anapokuja kukusalimia wewe unakasirika. Tumekuja kufanya nini jamani?
Salimia.
Tumekuja kuwasalimieni. Na lakini pia tupate nafasi ya kumwabudu Mungu pamoja angalau katika ibada ya siku ya leo.
Amina.
Haitokei mara nyingi sana, lakini pale inapotokea basi tunamshukuru. Tunaweza kuketi kama hivi na tukamwabudu Mungu pamoja na ninyi wenzetu.
Amina.
Lakini pamoja na hayo, tunawashukuru sana washarika wa Ukinga. Leo niseme zaidi Ukinga, sehemu ya Matembwe. Tunawashukuru sana kwa ajili ya utumishi ambao umeendelea nao katika miaka yote. Sawa jamani?
Amina.
Mungu wetu anayetupa uzima ndiye aliyetupa dhamana tumtumikie. Na tunawashukuru sana wenzetu wa Ukinga kwamba mmeendelea kumtumikia Mungu miaka hiyo yote, na mnamtumikia Mungu kwa njia nyingi. Zimetangazwa kazi za mikono hapa. Unapokuja kufanya zile kazi za mikono, unatoa nguvu yako kwa ajili ya Bwana. Sawa jamani?
Amina.
Haya, unapokuja na sadaka yako kwenye ibada, unatoa sadaka yako kwa Bwana, nayo ni sehemu ya utumishi wako. Na sadaka hizi zinapokusanyika sasa kutoka mitaa yote, tuna mitaa karibu 700 na zaidi. Zinapokusanyika sasa ndio zinafanya diocese, jimbo, usharika ziweze kufanya kazi zake ambazo Mungu amezikabidhi hizo sharika, hayo majimbo na hiyo diocese. Lakini wakati mwingine sadaka hizi zinakwenda zinafanya kazi hata nje ya diocese yetu. Maana yake kwenye kanisa zima la jumla la KKKT la Tanzania mpaka kule makao makuu ya Arusha. Na kuna wakati mwingine sadaka zako hizi zinakwenda zinafanya kazi hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo wewe uko hapa Ukinga, nataka niseme Mtakuja ambayo iko mbele. Uko hapa Ukinga unatoa sadaka yako hapa, lakini kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya sadaka hiyo umeshasafiri maeneo mengi, umehubiri injili huko, watu wa Mungu wameokolewa, wanakwenda mbinguni na Mungu anatukuzwa.
Amina.
Kwa hiyo usione ile sadaka yako unayotoa ni kidogo. Wewe toa madamu unaitoa kwa moyo kwa ajili ya Bwana. Bwana anaikuza na inafanya kazi kubwa katika maeneo mengi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru sana kwa ajili ya utumishi huo. Lakini ukiacha utumishi huo wa jumla, yako mambo ambayo ninyi wenyewe hapa Ukinga mnashughulika nayo kwa ajili ya maendeleo ya mtaa, kwa ajili ya ustawi wa mtaa, kwa ajili ya huduma za mtaa. Kama hivi mtakuja kuweka mbolea kwenye shamba, mtatunza vizuri mahindi yenu hayo, mtavuna, mtapata fedha, sijui mtapanua kanisa au mtakarabati hili lililopo au mtajenga nyumba ya mtumishi. Haya yote ni mambo ambayo ninyi mnayafanya hapa hapa kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya kanisa la Mungu hapa Ukinga. Yote haya kwa kweli Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu, na tunaomba Mungu aendelee kuwapa uzima na afya ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kwa kuwa tumepata nafasi leo ya kufika hapa, tunaomba tuache alama ndogo ya kuunga mkono kazi ambazo mnafanya hapa mtaa wa Ukinga kwenye usharika huu wa Matembo. Ni alama ndogo tu hii tunaiacha hapa. Mpendwa mkuu wa jimbo, mpendwa mchungaji. Alama hii itakapoungana na nguvu zenu, mnapoendelea na kazi hizo za kufyekelea mahindi, kuweka mbolea, kujenga na kufanya yote mnayofanya hapa, mtambue ya kwamba Baba Askofu pamoja na timu yake wako pamoja nanyi hata kama hatufiki mara kwa mara. Sawa wapendwa?
Amina.
Hii iwe ni alama ya kuonyesha kwamba hamko peke yenu. Usiku na mchana, Baba Askofu na timu yake tunamuomba Mungu kwa ajili ya ustawi wenu ili kazi ya Mungu iweze kuendelea katika dayosisi yetu, katika sharika zetu na katika majimbo na katika kanisa la Mungu kwa ujumla. Kwa hiyo tunaacha alama hii, mpendwa mkuu wa jimbo, sio kubwa sana, lakini maana yake ni kubwa kwamba hamko peke yenu hapa Ukinga. Mnapohangaika, mnapofanya yale yote mnayofanya, tambueni ya kwamba nyuma yenu Baba Askofu yupo, anawaombea na kuwakumbuka usiku na mchana. Ni 50,000 tu tunaziacha hapa. Barikiwe. Mungu awatie nguvu. Asanteni sana. Asante sana.
Tunashukuru.
Asante. Asante sana. Sasa turudi kwenye somo letu tulilolisoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari hii tuliyoisoma inahusu taifa la Israeli. Na kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kimetunza mambo mengi, maelekezo, mafundisho, kanuni ambazo wana wa Israeli walitakiwa kuzizingatia wanapokwenda kuimiliki nchi ya ahadi kule Kanaani. Sasa mlango huu wa 20 umetunza maelezo mengi ambayo wana wa Israeli walitakiwa kuyazingatia ili watakapofika Kanaani waweze kumiliki nchi ile kwa urahisi, lakini pili, ili waweze kupata baraka sawasawa watakapokuwa wametulia wanaendelea kuishi katika nchi ile. Sawa jamani? Yaani ni kama Mungu anataka kuwaambia wana wa Israeli, nchi hii nimewaahidi, lakini mtakapoingia yako mambo ya kuzingatia ili mkikaa kwenye hiyo nchi muweze kujisikia mko nyumbani. Lakini pia ili mkikaa kwenye hiyo nchi, zile baraka ambazo Mungu nimeshaziweka kwenye store kwa ajili yenu muweze kuzifaidi sawa sawa. Sasa kwenye mlango huu wa 20 wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati kumeorodheshwa hayo mambo mengi ambayo Waisraeli wanatakiwa kuyazingatia wakiingia kwenye ile nchi ya ahadi. Maana yake wakipuuza mambo hayo, kuna uwezekano wakaingia katika nchi hiyo, lakini wasiishi kwa amani wala wasijisikie wako nyumbani, kwa sababu wameshindwa kufuata zile kanuni na maelekezo ambayo Mungu amewapatia. Sasa yako maelekezo mengi ambayo yako kwenye mlango huu wa 20. Lakini moja ya maelekezo ambayo ndiyo yako kwenye somo letu, ule mstari wa 19 niliosoma, anasema mtakapokuwa mmehusuru mji, yani mmeshaingia kwenye hiyo nchi, Mmeshaingia kwenye huo mji. Mtakapokuwa mmeshachukua huo mji, sasa mmeingia, mnakaa ndani yake. Amezungumza mambo mengi nyuma ambayo wanatakiwa kufanya, lakini hapa mwishoni anawaambia jambo mojawapo ambalo mtatakiwa kufanya ni kutokata miti ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini inaelekea utamaduni wa mataifa mengi yaliyokuwepo kule Kanaani, nchi zile zinazozunguka eneo lile, ilikuwa ikitokea nchi na jeshi kubwa ikaiteka nchi nyingine na wakawafanya wale kuwa watawaliwa wao, wanachofanya ni kuharibu na kuteketeza kila kitu kilichoko kwenye ile nchi, halafu wao wanaanza na maisha yao kwa upya. Lakini sasa Mungu anawaambia Waisraeli, ninyi msifanye kama wale wanavyofanya, msikate miti ovyo. Na sababu moja anayoitoa kwamba kwa nini msikate miti, anasema huwezi kujua kwenye mti huo Mungu amewekeza kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anapoumba hivi vitu, hii miti tunayoiona hii, sio mti tu kama mti, lakini ndani yake mle kwenye miti Mungu ameweka uwezo. Uwezo ambao una manufaa kwetu, una manufaa kwa mwanadamu, una manufaa kwa ustawi wa maisha ya wanadamu. Kwa hiyo anawakumbusha wana wa Israeli kwamba wakifika kule kwenye nchi ya Kanaani, nchi ambayo Mungu amewaahidi, pamoja na mambo mengine aliyowaelekeza, jambo mojawapo analowakumbusha kwamba wasianze kukata miti ovyo ovyo, kwa sababu hiyo miti inaweza kesho ikazaa matunda, matunda ambayo yatakuwa chakula chao. Lakini inaweza kuwa hiyo miti pia ikawa ina nguvu ya kuponya. Kesho majani ya miti hiyo au mizizi ya miti hiyo ikageuka kuwa dawa kwa ajili ya uponyaji kwenye maisha yao. Kwa maneno mengine, ni kama Mungu anataka kusema jambo moja ambalo hampaswi kulisahau mtakapokuwa mmeingia kwenye nchi ya ahadi, ni kuhakikisha ya kwamba mnatunza na kuendeleza uumbaji wa Mungu. Sawa jamani? Na sisi ambao tunasoma soma Biblia kidogo mnaelewa kwamba Mungu kabla hajamuumba mwanadamu kwanza alitangulia kuumba vitu vingine. Sawa jamani? Alitangulia kuumba vitu vingine vingi, akatengeneza misitu, akatengeneza kila kitu, mito ya maji, akaweka milima huko, halafu mwishoni kabisa ndio anamuumba mwanadamu, halafu anamwambia kaa hapa, zao kaongezeke, lakini utawale na kutunza bustani hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawakumbusha wana wa Israeli jambo la kutunza uumbaji wa Mungu, kwa sababu katika uumbaji wa Mungu ziko nguvu ambazo Mungu amewekeza, ambazo ukivuruga tu uumbaji ule umeshavuruga maisha ya mwanadamu mwenyewe. Na sasa hivi nadhani wengi ni mashahidi jinsi misimu ilivyobadilika badilika. Zamani wazee wetu walikuwa wanaweza kutabiri kabisa kwamba hivi ninalima wiki hii, wiki ijayo mvua itanyesha. Ilikuwa inawezekana. Lakini siku hizi tunaweza? Hatuwezi. Mnasubiri mpaka inyeshe mara moja, mara mbili, mara tatu, labda ndio mnaona sasa hii inawezekana, hebu tuanze kazi. Ni kwa sababu tumesahau jukumu la kutunza uumbaji wa Mungu ambao Mungu aliutengeneza ili uwe na manufaa kwa ajili ya uhai na ustawi wa maisha yetu. Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Siku hizi hata maeneo ambayo zamani hakukuwa na joto unashangaa kuna joto. Si mnaona hata huku Rubeni?
Amen.
Yaani kuna joto unaweza kufikiri wakati fulani hivi tuko Dar es Salaam au tuko Morogoro. Ni kwa sababu tumeharibu mazingira, tumekata miti ambayo hata haikuwa na sababu ya kukata, lakini Matokeo yake ndiyo hayo sasa. Maisha yetu yanaanza kuwa mashakani. Ukienda wenzetu bonde la Usangu hapo, mahindi yanachanua chanua, lakini jua limekuja limeyapiga, limeyamaliza yote. Angalau sisi huku tunamshukuru Mungu, ubichi huu upo, hata kama mvua inaweza ikakawia ikakauka kwa muda fulani, lakini bado mimea inaweza kustahimili. Kuna maeneo ambayo ikishawaka jua wiki mbili tu hauna kitu, umeshapoteza kila kitu. Sababu kubwa ni kwamba mazingira tumeyavuruga, na sasa misimu imevurugika na mvua zimevurugika unyeshaji wake, na maisha yetu sasa yanaanza kuwa mashakani. Yanakuwa mashakani kwa sababu misimu haitabiriki, hali ya hewa imebadilika, magonjwa mengine yanatokea ambayo wanatafuta hata dawa hawawezi kuziona, lakini ni magonjwa yanayotokana na namna ambavyo tumeharibu na tumesahau kutunza uumbaji wa Mungu. Sasa wenzetu wa Israeli walikumbushwa kwamba mtakapoingia kuimiliki hiyo nchi, ili mkae kwa amani, ili muweze kustawi vizuri, moja ya mambo mtakayotakiwa kuyafanya ni kuhakikisha ya kwamba mnatunza miti iliyoko mle. Kateni miti ile ambayo kweli ni lazima mkate. Mti ambao huna sababu ya kuukata usiukate, acha uendelee, kwa sababu unatoa kitu ambacho wewe unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Piga picha siku tutakapoambiwa tununue oksijeni, hali itakuwaje? Nani atakayeweza? Unajua oksijeni ni hewa hii inayokufanya wewe uishi, sawa eh? Sasa ili uishi unatakiwa ununue oksijeni hiyo ya kwako wewe, ya mke wako au mume wako, na ya watoto wote ulionao. Ununue ya kutosha maisha yenu yote. Kama mnaishi miaka 60, basi nunua oksijeni kwa miaka yote hiyo 60. Kila mmoja awe na hiyo oksijeni. Piga picha namna gani hali ingekuwa. Lakini Mungu akaweka hiyo oksijeni kwenye miti tu hiyo tunayoiona hiyo. Hiyo tunayopanda panda na mingine Mungu kaiotesha yenyewe. Mungu ameweka oksijeni humo, ile miti inazalisha, alafu sisi tukivuta ndio tunaendelea kuishi bure, wala hata hatulipii chochote. Ndio sababu Waisraeli wanakumbushwa, acheni kukata miti mtakapoingia kwenye ile nchi, kwa sababu mkifanya hivyo mtaharibu ustawi wenu wenyewe, mtaharibu maendeleo yenu wenyewe, mtaharibu maisha yenu wenyewe. Kwa hiyo hata sisi wapendwa, hebu kila mmoja tunapokuwa kwenye shughuli zetu tujaribu kuona jinsi ambavyo Mungu aliweka nguvu ya pekee kwenye mazingira tuliyonayo, na tuyaweke yale mazingira katika hali nzuri, ili mazingira yale yaendelee kutusaidia sisi, yaendelee kuzalisha vile vitu ambavyo sisi tunavihitaji ili tuweze kuendelea kuishi. Kama ni chakula, mazingira yale yazalishe chakula. Kama ni hewa, basi mazingira yale yazalishe hewa, kwa sababu tunaihitaji hiyo ili sisi tuweze kuendelea kuishi na kustawi. Mungu atubariki sana wanamtakuja.
Amina.
Wana Ukinga. Bahati nzuri hapa Ukinga bado pana tule tumisitu misitu tule, na wasihi tusivuruge jamani, sawa eh?
Amina.
Hiyo misitu tusiivuruge wala tusiiharibu, wala usije ukafikiri ukikata miti ndio unasafisha eneo, ndio unaharibu. Maana kuna wengine anasema nataka nisafishe hapa pawe peupe. Sasa pakiwa peupe ndio kinatokea nini?
Oksijeni hamna.
Kinatokea nini? Kesho jua limewaka, wewe hata pakwenda kutulia kivulini upaoni. Mwisho mnaanza kutembea na miavuli wakati wa jua la mchana. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Moja ya mambo ambayo Mungu ametuagiza watoto wake alipotuumba ni kwamba tutunze mazingira ambayo Mungu ametuweka. We panda miti tu, panda tu miti. Iwe ya matunda sawa, iwe ya kivuli sawa, iwe ya kuni sawa, lakini miti hiyo pamoja na kwamba ina faida nyingine ambayo itakupatia, lakini iko faida ya kila siku ambayo wewe unaendelea kuipata, hasa kwa njia ya vile ambavyo vinazalishwa kwa njia ya hiyo miti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu alivyoitengeneza hii dunia yenyewe ina uwezo Ina uwezo wa kuzuia mmomonyoko. Sawa jamani? Yenyewe ina uwezo huo, lakini kwa sababu ya utundu wa shughuli za binadamu, anakuja anatifua tifua, ana haribu haribu, analimalima, ana vuruga vuruga. Sasa ule uwezo wa dunia, wa ardhi, kuhakikisha ya kwamba ikinyesha mvua udongo usikimbie, unaanza kutoweka taratibu. Mwisho unakuta ule uwezo baadaye haupo tena. Mvua ikinyesha maudongo yote yanakimbia, alafu inabaki ardhi ambayo haiwezi kuotesha chochote. Mungu atukumbushe wapendwa, kwamba tukitunza miti hii ni baraka kwetu wenyewe, ni ustawi wetu wenyewe, ni unafuu kwetu wenyewe. Ndio maana wenzetu waliambiwa, mtakapoingia kwenye ile nchi, pamoja na mambo mengine, acheni kuvuruga uoto mtakaokuwa mmeukuta, kwa sababu uoto huo utakuwa na manufaa kwa ustawi wenu, utakuwa na manufaa kwa maendeleo yenu, utakuwa na manufaa kwa ajili ya uhai wenu. Mungu atusaidie wapendwa, kukumbuka jambo hilo wakati wote.
Amen.
Na kufanya kila lililo kwenye uwezo wetu kuhakikisha ya kwamba mazingira yanayokuwepo pale nyumbani kwako umeyaweka vizuri. We mwenyewe ukiona hewa imeisha kule ndani, unatoka nje, unajisikia unapata hewa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikia unavuta hewa ambayo inakupa afya. Ndivyo Mungu anavyotuagiza, aliwaagiza wenzetu wakati ule na leo anatuagiza sisi. Na Mungu atusaidie tuyashike maagizo haya, kwa sababu ni kwa faida yetu, ni kwa manufaa yetu, ni kwa ustawi wetu, na Mungu atubariki.
Amina.